Ile kitu naweza waambia kwamba hii Kenya yetu ni si wenyewe ndio tunaweza ibadilisha. Hii Kenya ni sisi tunaweza kuinua tubadilishe, hata wakubwa wetu ni sisi ndio tunaweza wabadilisha. Unaona kama juzi walitoa Gachagua, ati eti Gachagua ni mwizi, Gachagua amepora mali ya wananchi. Lakini hata ukiangalia wakati alipotolewa pale, alipotolewa katika hiyo kiti yake, unaona hajashikwa, kuna koti amepelekwa, na alikuwa anasema ati anaiba mali ya wananchi. Hii Kenya unapata saa hii ukiwa kiongozi ambao anataka haki, anatetea watu, unapata kuna mahali utaenda, unatolewa kwa kiti, unadanganyiliwa, unawekewa mambo ya uongo mingi. Unapata wakati Ruto, wakati alipokuwa na Uhuru, alisumbua Uhuru namna gani? Alisumbua Uhuru, alisumbua Uhuru, akasumbua Uhuru hadi dakika mwisho akamaliza tamu yake miaka 10. Mbona Gachagua angemwacha amalize hiyo miaka yake? Sasa hii unapata hii Kenya yetu hata koti hakuna. Hakuna koti. Yeye anashindwa Kenya ni Kenya tunakaa nchi aina gani? Unapata koti kupeleka kesi yako ulipe pesa, kesi yako itashinda. Lakini unapata wewe ambao huna pesa, tukienda kotini ukosee, watakushika tu. Mimi ile kinaambia Wakenya, sana sana Wakikuyu, muache uoga. Mbona mkusimama na mkubwa wenyu? Mnaacha Gachagua anafanyiwa madhara, anatolewa kwa kiti bure, na huyu ndiye kiongozi ambaye angetusaidia hii Kenya yetu iende mbele. Hao kiongozi ambao unaona sasa wako kiti, hawa ni kiongozi ambao kuna mahali wanaweza tupeleka. Unaona sasa hii wanauza hadi kiwanja ya ndege ati wanapeana loan. Na unaona hii Kenya yetu sasa watu wanafanya kazi, watu wanatembea na magari kubwa kubwa, wanaongeza macheo, pesa wanalipwa mshahara mingi, lakini napata bado hakuna mabadiliko. Mimi nawaambia Wakenya, tusipochanuka hata hii nchi yetu itauzwa tukiwa ndani. Tujitokelezee. Mimi kama Jalianda naweza waambia kwamba tujitokelezee, tusinyamaze, tusinyamaze jamani. Unaona sasa mtu kama Kindiki ati ndio saa amekuwa Kindiki na hata hana sauti, hana sauti hata kidogo. Sauti anaongea ni kama ya mtoto inatoka chini. Yeye anashindwa. Unaona mtu kama Ruto ati huyo ndiye kiongozi. Unapata wakati wa Moi, tukianza na Moi, Moi aleta maziwa Nyayo, akatengeneza mabarabara, watu walikuwa hata constitution haikuwa, lakini watu walikuwa wanakaa na amani. Tukaingia Kibaki, Kibaki akaleta pikipiki, akaleta mambo mazuri mazuri, akatengeneza mabarabara, tukajua expressway, tukajua. Tukakuja wakati wa Uhuru, Uhuru akatuonyesha vile expressway inakaaga, akatuonyesha Thika Super Highway tukaona, akatuletea CCTV tukajua CCTV inafanya kazi namna gani, nashika mwizi namna gani. Tukaweka saa hawa, tukaweka wana wa Yuda, wakatuonyesha kuna deputy president kumbe inaweza ondolewa kwa kiti, wakatuonyesha kiwanja inaweza fuzwa, kiwanja ndege yani napeana kama loan, wakatuonyesha nchi yako unaweza nunua ID, yani ID unakaa Kenya lakini ID ukienda ID ukae Kenya lazima ulipe dhao, na hiyo dhao hata mahali naenda hata ujui. Wa Kenya tuchanuke, hii 2027 tufikirie tunachagua uongozi aina gani. Tusichague watu kama hawa ambao hakuna kitu wanatusaidia, ni kuongeza tu macheo, wanataka ongezea miaka. Mimi hata nasema hata ingekuwa vizuri wangefukuzwa tu basi, tuchague wengine tuwapee hata kama ni miaka 10. Hawa wanatuboa sana, hawa wametunyanyasa, watu wamekufa mora nini yani, hey, washindwe kabisa. Mi naomba tu Mungu siku moja Mungu aingie ndani yao, itakuwa vyema sana, itakuwa vyema. Na mimi ni Jalianda, msanii wenu Jalianda Chizi.